Niseme pia kwa kupitia Askofu Laban lipo somo la kujifunza kwa maana ya uvumilivu, lakini mtu ambaye mwenye jitihada ya pekee katika swala zima la kitu kinachoitwa maendeleo. Yeye binafsi alikuwa ni mpenzi wa maendeleo, na ndio maana unaweza ukaona kwa nyakati tofauti yeye binafsi aliweza kujielimisha akafikia nafasi mbalimbali za elimu mpaka anakuja kupoteza maisha akiwa daktari. Lakini mimi ni shuhuda wa jinsi ambavyo amekuwa akishiriki shughuli mbalimbali za kijamii. Ilikuwa uwezo ukamkosa Askofu Laban katika jambo lolote, iwe ni upande wa elimu, uwe upande wa masuala binafsi ya kijamii, iwe ni misiba, iwe ni shughuli za furaha, ilikuwa uwezo ukamkosa Askofu Laban. Lakini alikuwa ni mshauri mkubwa. Nimeweza kumshuhudia katika kamati mbalimbali akiwa ama mjumbe au mwenyekiti. Kwa mfano mimi nikiwa mbunge wa Mpanda mjini, pia Askofu Laban alikuwa ni mjumbe wetu kwenye mfuko wa jimbo. Tulikuwa tunachota hekima zake nyingi wakati wa kujadili mambo mbalimbali ya maendeleo ya jimbo letu na mkoa wetu kwa ujumla na hata taifa. Mimi nikiwa mbunge kwa nyakati tofauti, alikuwa askofu anatengeneza mazingira kwamba wewe ukiwa mwakilishi wa wananchi, ana sehemu ya maswali kwamba ukiona maswali haya yanafaa kama sehemu ya jamii, naomba utumie nafasi hii kuyauliza kwa niaba ya jamii. Hayo yote amekuwa akiyafanya kwa nyakati tofauti. Sasa kesho, waheshimiwa wananchi, niwaombeni kwa namna ya pekee tushiriki kwenda kumsindikiza kwenye safari yake ya mwisho. Kutakuwa na ratiba ya kumsindikiza kwenye safari yake ya mwisho kesho kuanzia majira ya saa 4 saa 5 asubuhi. Nitoe heshima kuwaalikeni kwa baba huyu ambaye aliishi maisha ya upendo, alijitoa nafsi yake kwa ajili ya jamii. Basi tumuonyeshe heshima na upendo kwa kuja kumsindikiza kwenye safari yake ya mwisho. Nitoe rai kwa yeyote atakayebahatika kupata nafasi aweze kushiriki shughuli hii ambayo tutaifanya hapa kanisani. Kanisa la New Harvest ambayo liko eneo hili la Mikocheni, eneo la Mikocheni.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.